Kubwa.
Stage iwe kubwa ili mradi tu kuonesha ulimwenguni kwamba Watanzania
Sawa. Kwanza hongera Diamond kwa miaka 10.
Nashukuru sana.
tunaweza tukafanya vitu na stage za kitofauti pia.
Watu huwa wanafanya birthday ya miaka moja miwili, lakini umefanya miaka 10.
Na kuanzia mwaka huu tumefungua na tumefunga na kufungua na stage tofauti, na ndio tutakuwa tunaendelea hivyo kwenye kila show tutakuwa tuna stage za design tofauti tofauti, kwa sababu ndio Wamarekani wanafanya hivyo.
So tukianza kwanza, ulianza kwa kupost watu ambao unawaita na hivi na hivi, na I'm sure ulikuwa unafanya confirmation na wao kwanza, then unawapost. So watu walikuwa wanatamani kufahamu pia, wapo ambao ulifanyia nao confirmation na wakagoma, au wote ambao uliongea nao walikuwa tayari kuja?
Lazima na sisi tuingie katika ushindani huo, tushakuwa ni entertainment yetu ishakuwa ni kubwa sana, yaani ukizungumzia burudani na sanaa Tanzania iko katika nafasi kubwa sana.
Kiukweli watu wananisupport katika miaka yangu 10 ni wengi sana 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 sana, na kwa bahati nzuri hakuna mtu ambaye aligoma kuja.
Kwa hiyo lazima ifanye vitu vikubwa ambavyo tukifanya sisi pengine watu wanaweza wasifanye. Kwa hiyo tukamove wote kwanza sisi tupambanie tushikie kipaji.
Sema kila mtu alikuwa na majukumu
Niliona
Na pia
tayari, kuna wengine walikuwa na majukumu ambao wana shughuli tofauti ambazo mtu ukimwambia sasa aje, na maana akancel show yake au shughuli yake ambayo ingeweza kumpelekea kupata penalty au kulipishwa fidia ya kucancel, kwa sababu shughuli yetu hii japo tulifikiria muda mrefu, ila kwenye kuanza kuannounce tulichelewa kidogo.
majina manne kwenye Billboard Magazine na ilipostiwa jina lako pia lilikuwepo na jina la Davido, Wizkid, Diamond Platnumz pamoja na Tiwa Savage. Ile inakupa nini kuona Wamarekani wanapost majina manne, Among pia ni Diamond, na ile ni magazine kubwa sana duniani.
So watu wengi ambao tunaamini wana mchango
Ile inakuonyesha nini kama msanii?
Kwangu mimi kwanza ni faraja, kwa sababu naona sasa kweli sanaa yetu inakuwa kwa kweli.
katika sanaa yetu, kwa bahati mbaya wengine walikuwa wakumbuki tu, sio tukuweza kuja na watu wote, lakini waliokuja ni kama kuwakilisha watu wengine tu.
Unajua kuna time ulikuwa unasema mbona tunaachia mawe, kwa sababu tunaamini kama muziki unakuwa, afu uone ilithibitisha.
Na tunawashukuru watu wote na tunawashukuru sana wote ambao watu wamekuja na ambao hawajaja.
Inatokea vithibitisho kama vile inaonyesha kabisa muziki wa Tanzania sasa unakuwa, sanaa yetu sasa inakuwa, kwa ni sisi wenyewe kuipush ifike pale zaidi.
Nice. So idea ya kuja na trend kwenye utofauti kiasi hiki haijawahi kufanyika.
Nilikusikia pia last time ulikuwa unazungumzia
Ulikuwa umewaza nini?
Au ukizungumza
collab yako wewe pamoja na Lil Wayne, na ilisemekana imeshatoka tayari verse ya Lil Wayne na Lighter ameshaifanyia kila kitu, lakini nilisikia pia tetesi za chini chini, kulikuwa kuna ugumu wa kumpata Lil Wayne kwenye video kushoot naye video.
Kigoma, cha kwanza ni treni, si ndio usafiri wetu mkubwa sana, na ndio maana kunaitwa mwisho wa reli. So ingekuwa aibu sana kuja Kigoma mkaja na ndege au na mabasi, isingeleta ile picha halisia haswa ya.
Correct kama nitakuwa wrong. Nataka kujua kitu gani ambacho wenzetu huwa wanakizingatia zaidi, ama sisi tunakuwa wepesi sana kutoa collab kwa wasanii.
Na wakati mwingine kwenye kuboresha ubunifu wa kuexpress vitu tofauti. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nasikia sana mambo ya standard gauge na nini natengeneza, natamani pia ni experience.
Kwanza tumefanya nyimbo nyingi tofauti na wasanii wengi katika mwaka ambao nitakuwa na makolabo mengi ya nje mwaka huu, makolabo mengi ya nje ya Afrika, ndani ya Afrika.
Nijua ningepita hii ningeona baadhi ya sehemu ambapo tumefika. Kuna sehemu pia tuliona tunnel ile ambayo inatengenezwa, ambapo kuna mlima pale umetobolewa kwa kupita.
Nimefanya sasa tuna wasanii wasanii yaani miamba, na lengo ni kuendelea katika kukuza sanaa yetu.
So niliamini kwenye trend ningekuta kuna experience nyingi tofauti, na mimi kama kijana
Wenzetu mtu afanye tu collab na mtu lazima ajue wewe unampa nini, sio hela.
mwanamuziki au mwanasanaa, najua wanasanaa tulivyo, nilijua hii kwa ingekuwa ni kitu kizuri sana.
Mimi ninapofanya nyimbo na wewe na gain nini, au nakusaidia.
Kwa watu wameenjoy na kufurahi sana.
Hawapo katika muda wa kusaidiana.
Kwa upande wa TRC kulikuwa kuna ugumu wowote labda kukubalia ile kubadilisha moja kati ya behewa kuwa club?
Either una fan base kubwa au yani kikubwa ni fan base kubwa.
Unajua ile ni ujana sana.
Fan base ambayo unajua kabisa nikiweka nyimbo
Kulikuwa kuna ugumu wowote?
Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda kuonana na uongozi wa TRC, akawepo na mkurugenzi mwenyewe Kadogosa pale.
kwenye mauzo watagawana, au kama vipi weka hela produce. Wao wanafanya biashara, hakuna mambo nisaidie saidia, hawapo kwenye kusaidiana.
Tulipompa wazo wetu alichukulia katika positive way sana, ila kabla ya kulithibitisha ilibidi awaite viongozi, yani mtaalamu kwenye kila idara tofauti, technician, engineer, fundi, kila mtu ambaye anadili na sehemu husika, kuuliza kama swala hili litawezekana, ya
Nilimsikia DJ Khaled pia last time alikuwa anazungumzia kuhusiana na collab na wasanii wanaofanya vizuri zaidi Afrika, na nimemuona pia location akiwa na mtu kama Davido na je, labda kuna connection yoyote umeshawahi kutengeneza, kwa sababu pia wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanapatikana Afrika?
Biashara inaanza tu DJ Khaled mwenyewe kwa ina maana hiyo
hili ya so ikaangaliwa ili kuweka usalama zaidi. Unajua usiende na miemuko tu
Anaona
Asanteni sana ndugu waandishi, nitaongea sana.
wakakufanyisha kwa hamna usalama. So alimuita kila mtu alikuwa katika idara yake
Tunawashukuru sana.
Kubwa, tungependa kusikia na wewe miaka 10 ya Diamond, una nini cha kusema?
kuhakikisha kama jambo hili litawezekana, litawezekana kwa kiwango gani, hivi hivyo viwango hivi.
Umekuwa naye kwa zaidi ya miaka 8.
So wakatuitikia vizuri na wakakubali.
Chochote
Tukija sasa kwenye
Mimi nasema kwamba
unachoweza kusema.
treni, tunafanya maswali kuanzia tulikotoka mpaka tunakofika.
mimi kikubwa kwamba kwanza tunashukuru mengi tushazungumza na mengi msanii hapa kishazungumza.
Tukiwa kwenye treni tulipata nafasi ya kusimama kwenye baadhi ya vituo, watu walionyesha that love, yani unakuta kwenye kituo watu utafikiri ndio uwanjani.
Tunashukuru kwamba support yenu kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 10, tushaingia mwaka wa 11 leo hii.
Ile ilikuwa inakwambia nini?
Umeona? Kwa hiyo tunataka support yenu tena, au tunaomba support yenu tena, tujue yale tunayofikiria kutengeneza ukubwa katika nchi yetu kwa kupitia msanii huyu na wengine vile vile kuona kwamba njia hii ni sahihi, lakini vile vile juhudi zenu, nguvu zenu, maarifa yenu ndio kitu cha msingi msanii kuendelea kuinuliwa.
Ile ilikuwa inaonyesha ni kiasi gani watu wana mapenzi na mimi na watu ambao wote wamekuja, inaonyesha jinsi gani watu wanasupport, watu wanaunga mkono, na inaonyesha jinsi gani Watanzania wana ushirikiano. Ukiangalia mimi muda mrefu sijafika, sio? So ilikuwa inaonyesha love na support kutoka kwa watu ambao naithamini sana.
Kubwa tulikuwa pale Nguruka nadhani.
Hapo hapo tunasema tumefanya miaka 10, lakini ungependa mwisho
Sema maswali yangu sio mengi.
Niliona watu wametengeneza sanamu ya Diamond.
kwamba tangazo tumefanya miaka 10, lakini tutarajie sasa hii tutapunguza miaka, tunafanya baada ya miaka 5 5 au mitatu mitatu, au tuna plani gani sasa hivi?
Kwa muda mfupi ulitangaza unakuja huku, lakini watu wakatengeneza hiyo love. Nikawa najiuliza kwenye miaka yako 10 nadhani ni heshima sana kwa serikali labda kutengeneza sanamu.
Unajua ukubwa unajengwa, tukishajenga hatua fulani afu tunaona ya msingi, unaweza kusema sasa nimefika miaka hii mitatu, lakini nimeona mabadiliko makubwa, tunaweza tukaita tena tuseme bwana tunafanya miaka 15.
Tumekuwa tukiona wabunge pia wakisema hivyo. Kwa namna moja ama nyingine, ulishawahi kutamani kuona serikali inafanya hivyo? Labda Dar es Salaam pale tuna sanamu ya Diamond Platnumz.
Lakini tukiona bado inawezekana ikafika hata miaka 30, tukasema miaka 30
Unajua bana, inapofika katika mambo kama hayo ni mpaka serikali yenyewe waone kama inawapendeza,
Kwenye target za miaka, kwenye target za miaka hii inayokuja
Hatuwezi kufanya target ya miaka kama hatuna maendeleo makubwa.
hawezi kulazimisha. Tunaona kina Arnold Schwarzenegger, tunaona kina Cristiano Ronaldo, tunaona kina Messi na watu tofauti tofauti
Yes, mnataka nini? Mkishapata nini mnasema hapa tumefika, tumefanya
Sasa unaona sasa hivi
ulimwenguni ambao
kila
tumesema kwamba serikali, tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwamba tulipo maombi yetu ya kujenga arena hizo tumepata mbili.
pengine labda wana mchango katika nchi yao na kutengeneza vitu kama hivyo, lakini sasa huwezi kuforce, ukiforce unaonekana kama mshamba vile, kama unalazimisha. So lazima serikali yenyewe iwapendeze na waone kule kuna tija, tukiona tija nafikiri watafanya.
Kwa hiyo tumeona sasa tayari yale maono yetu yameanza kufanyiwa kazi na serikali yetu.
Mafela, kwanza umetushukuru kama waandishi wa habari,
Swali langu
Naam.
tunasema asante na sisi.
kama show.
Tumekuwa tukimsupport Diamond kwa miaka yote.
Siku ya kihistoria sana, miaka
Sawa.
Sana.
10 ya Diamond sio mchezo.
Inapofika swala kama la tour au event WCB, kuna waandishi wa habari ambao wanahitaji kusapoti kwa 100% hilo jambo, lakini unakuta njia au taratibu za waandishi wa habari katika kusapoti hilo jambo hazipo sawa.
Umepitia vitu vingi sana, mkano, kufanyaje, furaha, kuja kuifanyia nyumbani. Nahisi ni mafanikio makubwa sana katika plani yako ambayo ulikuwa unaifikiria kuja kufanya album miaka 10 au mingapi.
Naam.
Unahisi umefanikiwa kwa malengo 100% au kuna sehemu bado hujafanikiwa kwa hii miaka 10 ambayo umeipanga?
Kutolea tu mfano, safari hii kuna baadhi ya watu waandishi wa habari ambao wamezamia, hawakuwa na tiketi, lakini lengo ni kusapoti wasanii.
Ndio.
Unasema kwa show kwa kitu
Sasa na nyie mnajipangaje na sisi tufikirie katika namna gani
Yaani kwa mafanikio ya muziki wako.
siwezi kusema mimi nishafanikiwa 100% kwa mia, ni uongo sana.
sisi tunaweza tukampa utaratibu mzuri ili tuendelee kuwasupport zaidi na zaidi na zaidi.
Ili mimi nifanikiwe lazima Bongo5 inajulikana dunia nzima.
Sawa, kwa sababu tulikuwa tunajenga ukubwa, alafu kwenye ukubwa mnapojenga lazima kutakuwa na mapungufu mengi yanajitokeza, ila kwa sababu tayari mshaanza kutukumbusha, na sisi tutatengeneza msingi mzuri ili mradi tuone.
Na mziki wetu huo mkubwa duniani kweli kweli. Ukiangalia kiuhalali wa mziki wetu wa Tanzania, Afrika sasa hivi namba 2. Hatuwezi kusema namba 1, utajidanganya. Lakini si namba 2.
Mara nyingi tunasema aliokuja kwenye msiba ndio amekuja kuzika wewe.
Wakitoka Nigeria ingine mtu yoyote. Yaani Afrika mimi naweza kusimama popote.
Kwa hiyo sasa sisi tumeona vyombo vyenu vimekuja kwenye msiba wetu, ushanifahamu?
Ndio maana hata wakiweka top 10 zao au top 3 au top 5 za wasanii wa Afrika, wataanza Nigeria afu nitafuata mimi.
Kwa hiyo tutavizingatia, na vile vile nadhani kuna mtu tutamtuma kabla hatujamalizana kuondoka Dar es Salaam, wote tukawa kila mtu kaenda nyumbani kwake, angalau tuvinakili vyombo vyetu, maana yake tujue hawa ndo zetu, wanatukimbilia katika misiba yetu.
Kwa ina maana kwamba mziki wa Tanzania kwa sababu wataanza, sio wataandika namba 1, namba 2, wataandika namba 3, wataandika namba 4, unajua hivi. Lakini wanaoanza moja mimi wote ni wa Nigeria.
Mara ya mwisho kitu kingine, inapofika event kama hizi za WCB, artist tunajua hatujui ni nani ambaye anahusika na media.
Kwa maana mziki wetu mkubwa sana. Siwezi kusema kama tumefika 100%, ila siku ambayo tukiona mziki wetu na sisi unapigwa unachezwa na wasanii wote wa nje, wa Marekani, wa nchi tofauti tofauti, unaweza kuona jambo dogo na sio jambo dogo, ila ni fanikio.
Kesho na yuko Chobi, kesho kutwa yuko Eleni, hatujui ni mtu gani ambaye anahusika na media, tukamfuata tukamweleza, akatuweka labda kwenye list au tukamweleza jambo letu akatusaidia.
So ikifika pale mimi nitaamini kule sasa hivi kule sasa hapo mimi nimeridhika.
Basi kwa ombi ambalo naomba kwa niaba ya waandishi habari, tujue mtu ambaye Wasafi anahusika na sisi, ambao sisi anaweza kutuandalia utaratibu mzuri
Lakini kwa sasa hivi mimi sijaridhika, nataka mziki wetu na sisi utambulike kila sehemu.
Sawa, kwenye
ili tuendelee kusapoti zaidi na zaidi.
Sawa, ndio maana nasema hilo tunalipokea au tunalibeba.
tukizungumzia Diamond, sisi tunaamini ni msanii mkubwa sana.
Naam.
Ingawa unasema kwamba wa Nigeria labda tutafuatilia, sisi tunaamini ni msanii wetu
Kwa leo nikikwambia jibu moja kwa moja bwana atakuwa Tobi au atakuwa nani, nitakuwa nakuletea uongo.
Naam.
Ila kwa sababu tushaona hayo mapungufu mnayoyasema.
kwa Tanzania na kwa Afrika Mashariki, Afrika Mashariki katikati.
Sisi mara nyingi tunatumiaga sana sana waandishi wenzenu.
Baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana hiti za Diamond ni wasanii kutoka Marekani sana, na hata juzi umeposti kitu tumeona comment ya Nio pale kwamba king of all time, yeah, all ni wasanii wa nje wanakuangalia kama ni msanii mkubwa sana kwa Afrika, na hii ni miaka 10 tu ya Diamond, ni miaka mingi sana.
Waandishi kabisa, labda Elieti tuletee watu. Labda wasili Bongo 5 wana nani? Wewe ndugu yako nani? Nani ndugu yako? Yasini tuletee watu. Kwa hiyo sisi mara nyingi tunakutreni wenyewe. Hata kama mnatofautiana nyewe wenyewe huko ili kuleta wote.
Hakuna msanii ambaye ashaye kufikisha miaka 10 yuko kwenye
Lakini pia
Cha mwisho bwana nitakuruhusu.
hivyo hivyo, yani sisi tunaona kama ni vitu kama vinatokea kama maajabu sana.
mimi nataka kuongezea alichokuwa nakiongea hapo. Ukianza kuangalia Wasafi Festival,
Wewe bado unajiona wapi Diamond?
Naam.
Mimi naona bado na safari ndefu.
sisi media ambao tunazamia mara nyingi,
Naam.
Na safari ndefu, japo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support ninayopata katika vyombo vya habari tofauti, kwa mashabiki, management yangu inazidi kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba
tunatumiaga nauli zetu au and away, yaani tunaenda kama ni Mwanza, kama ni Arusha, kama ni wapi, ni kwa sababu tu tunasupport Diamond Platnumz pamoja na
Harakati, naam.
tunazidi kufika mbali.
timu.
Na sisi tukiangalia kwa makini sana, hatuko katika umimi kuonesha kama eti kwa sababu Diamond eti awe juu.
Lakini pia ikija kwenye event za Dar huwa tunapata ugumu sana, lakini pia ukianza kuangalia event zote mikoa yote tunazunguka, tunatumia nauli yetu, hoteli tunalala kwa nauli zetu, lakini tukifika Dar bado pia hatupei care.
Hapana. Si lengo letu, tunataka mziki. Tunataka Tanzania sisi tuwe juu. Ila kama Tanzania iwe juu, ili tuwe juu lazima tuwe na
Tupe sure leo mtu.
Sasa mimi nashukuru kwa sababu umeliongelea sehemu sahihi.
watu ambao tunapush. Ndio maana tukaanza na mimi tukafungua record label ambao tunachukua wasanii tofauti ambao tunapush.
Umeongelea kwa meneja mkubwa wa mameneja ndio mie, lakini vile vile umeongea kwa mkurugenzi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wa WCB walikuwepo ndani, walikuwepo nje ya WCB, lakini wote wanafanya vizuri.
Kwa hiyo kilio sasa nakileta moja kwa moja kwa bwana Nasibu atujibu.
So hilo lilikuwa ni lengo la kuhakikisha kwamba sisi muziki wa Tanzania
Nimefika mahala pake.
Kama ulivyosema, unajua mwanzo tuongee ukweli, mwanzo kwa ni mgumu sana.
unakuwa. Na ili muziki mtu uweze kukua lazima kuna mbinu tuelekezane, na sio kila mtu anaweza kumwelekeza mbinu.
Na hizi mambo za tua hizi, tuongee uhalali wa Mwenyezi Mungu sio nyepesi.
Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefika sehemu ambayo sio mbaya, na siwezi kujikweza eti ni msanii mkubwa, ila naamini kabisa tulipofika ni pakubwa sana.
Inakuwa zinatumia gharama kubwa sana. Na wasanii sisi kiukweli ni miongoni mwa watu ambao tunapenda sana.
Ukiangalia zamani ilikuwa kama mimi personally nilikuwa nafanya show zangu mwisho tu East Africa, lakini sasa hivi tunaenda mpaka West, tunafanya show mapokezi, unaona tunajaza maviwanja manini.
Sasa wakati mwingine tunatamani tuende na watu wote. Hapo wenyewe kuna wengine wamebaki Bongo juu wana complain. Sisi tumeachwa, lakini tunatamani tubaki na watu wote. Kwa hiyo maana wakati mwingine tutakuwa tunapokezana, sehemu ambayo inaruhusu tunakuwa tunaenda wote.
Mwanzo ilikuwa ngumu sana, na kitu ambacho kwa kinaniuma kuonekana kwamba mbona sisi tunafanya show zetu mwisho Kenya tu, Rwanda, Burundi, kwa
Na ukiingia katika hatua ambayo hatujui kwa tuna hatua ambayo tumeenda na waandishi wengi na maiti.
Sahihi.
Ndio maana kidogo tumepiga hatua.
nini hatuendi nje? Sasa Mwenyezi Mungu kabariki, mwaka huu imefunguka, yani West kote, na ukitoa zile nchi za Kiarabu zilizokuwepo Afrika, ukiangalia kwa nchi zilizobaki za Afrika kama Afrika, ukiangalia the most viewed video Yope kwa mwaka 2019, Yope ndio namba 1, inafuata Inama, alafu inafuata nyimbo ya Peace ya Rude Boy,
Ili hatua hii iongezeke, nyinyi mnapoonesha mazuri yetu, mnapoendelea kutusupport yanawezekana. Lakini ukikazania kundisi kwenye chombo chako, mimi nakufa najua shughuli yangu ila nitapata wapi ya kuleta au vipi? Lazima tuangalie hapo. Lakini kikubwa nawashukuru sana na nawashukuru sana wasanii na watu wote waliokuja, kwa sababu wanajua wakakuja mtu kuacha nyumbani kwake na familia yake akaja kuungana na wewe tena kwa trade, ina maana nakuheshimu sana.
No Reasons inaitwa, alafu ikitoka hapo nadhani inarudi ndio sija video, alafu inarudi Tetema.
Wengi tumekuja hapa tujaja kwa sababu ya malipo ya kulipwa, hapana, tumekuja kwa sababu ya upendo, upendo wa sanaa yetu, upendo wetu, upendo wa kupendana wenyewe kwa wenyewe, na tuendeleze upendo.
Yani ukiangalia mafanikio makubwa, ila wale wenzetu wa kule wajanja sana, wakiona kwenye sehemu hawaja pick hawazieki. Ingekuwa mwaka jana angekuwa sheka most viewed video in Africa.
Sisi binadamu hatuwezi tukafaisha siku zote. Wakati mwingine mimi nitakosea, nyinyi mtakosea, mtakosea.
Mwaka huu kwa sababu wajiona wapo wametolewa, kuna mmoja akaposti hapa kaandika most viewed video in Nigeria, yani wametoka Afrika wameweka Nigeria.
Tusichukiane, lazima tuangalie kama tumeteleza wapi, tuweke mambo sawa wapi
Sasa sio kama sisi Ili mradi tu kutuandamani sisi wasanii wa nchi
Kujua reality show ya Wasafi imeishia wapi?
Okay, reality show na unajua tukisimamisha reality show kwa sababu tutaka tuimarishe chombo.
zingine tuonekane kama sisi hatuwezi, lakini tuko katika nafasi nzuri, ila sisi tunabakia sisi wenyewe Central Media tupushiane mashindano au nini inaitwa ile upinzani, si nisema upinzani, lakini changamoto au ushindani wa kisanaa kwenye nchi lazima uwepo, ndio utafanya tukue.
Unajua umeanzisha TV, unataka kuanzisha radio, alafu unaenda kuweka nguvu kubwa kwenye program moja, niliona kama sio akili sahihi, kwa sababu nataka tuweke akili katika chombo chote. Namshukuru Mwenyezi Mungu, vyombo vyetu sasa vinafanya kazi vizuri, na hata sikutaka kuwaambia, ila mimi nawaambia pale Dar es Salaam radio namba 1 sasa hivi Wasafi FM.
Lakini tunapokuwa sasa tunapenda kupigana wale, msiingize upinzani mpaka kule. Sasa kule kuna Wizkid, kuna Davido, sasa hivi kaja Burna Boy na wasanii wengi, no matter how much kuna competition kule, ila ikifika katika swala la Afrika wote wanajua ni fursa zao kwenda kupromote mtu ambaye anastahili kule wakati huo.
Na ushahidi ninao. Waambie Jopo wanao, sinaheshimu tu, sitaki kupost, ila ninao radio namba 1 Wasafi FM, TV namba 1 Wasafi FM.
Sio Tanzania tuache kwa kitu kama
Na wakibisha nitapost.
Na mpango wa kusogeza redio kwenye mikoa mingine.
kinastahili kionyeshe ili tuonyeshe Afrika kama sisi sasa kweli tulikuwa ligi yao.
Redio mikoa mingine sasa hivi tunaanza kupeleka, lakini mwanzo tutaka kwanza tumepewa nafasi Dar es Salaam.
Okay, Diamond, nataka niongelee kidogo, nirudi kwenye issue ya sanamu kidogo.
Dar es Salaam haujashika vizuri, watakuwa sehemu nyingine, ingekuwa ni tamaa na tungefeli.
Niliongea na Mkubwa akasema kuna mkakati ambao tunaufanya Dar es Salaam, sanamu la Diamond liweze kuwekwa pale Kigogo, lakini pia mtaongea na watu wa Kigoma liweze kupatikana sanamu la Diamond Kigoma.
Wangepigwa knockout na tungedondoka. So lengo tutaka kwanza tuhakikishe tunadhibiti pale Dar es Salaam tunakaa vizuri. Na haikufanikiwa hapo kwa sababu yetu sisi hapa.
Nikiongea kwenye issue ya sanamu hapo hapo, unahisi heshima yako kwenye muziki wa Bongo Flava, tunaamini umeutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unahisi kuwekewa sanamu itakuwa inatetea muziki wako na msaada wako kwenye muziki wa Bongo Flava?
Ni kama ushirikiano wa hivi vyombo vyote. Unajua ukiangalia kwa makini sisi ni kama community ambayo tumeweka tuna support jambo moja. So siwezi kusema eti tuna akili sana, eti ni wajanja, hapana. Yaani nyinyi siku zote mmejitoa katika mambo yetu, mmekuwa mnatengeneza nguvu.
Mimi nafikiri ukifanya jambo lolote usitegemee shukrani eti ya watu kukupa shukrani, kwa sababu binadamu haturidhiki.
Safari kama yetu tumekuja na vyombo vyetu vyote, vyombo vyote vinatazamwa, vinatengeneza mazingira, vyombo vikubwa vinakuwa.
Hata ufanywe nini unaweza kuwa na kiroho.
Kwa hiyo ndio maana tulisimama kidogo tuhakikishe kwanza vyombo vikae sawia.
Unatakiwa mwenyewe uridhike katika nafsi yako kwamba raha yako ilikuwa nini?
Sasa hivi sasa tunaanza kuachia vitu Mkubwa mwenyewe ana show yake.
Mimi furaha yangu ilikuwa nataka tu movie yetu ikue. Mimi nilikuwa nataka nikienda nchi yote Afrika, yani watu wanijue kama wanajulikana.
Show ya sasa hivi ni show ambayo inaonyesha ni namna gani anamtoa msanii from the scratch studio hadi anapokuwa star mpaka msanii anakuja baadaye anageuka, yani mkubwa na show hiyo, kwa sababu ana story nyingi ya kuhadithia.
Alafu nilikuwa na nyuma kuna nchi zingine nilikuwa nikienda watu wanijue. Ila sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, hususan mwaka huu nimefanya balaa kweli kweli, kila nchi nikienda wanajua hauwezi kujua kama hujajua Bongo Flava.
Sawa.
Mpaka
Hauwezi kujua Diamond kama hujajua Wizkid.
Namna gani anafanya
Kumalizia
Ina maana kwa namna moja
benchmark
manager, unafikiri ili msanii aweze kufanya vizuri zaidi lazima awe na mameneja so chini ya mameneja watatu kuendelea mbele,
nyingine tumefikia hatua fulani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni faraja kubwa. Mengine mtu mwenyewe akitaka kubali.
Tukiangalia pia kwenye show ambayo ilikuwa unafanya, ilipigwa simu kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa
hii ambayo inaweza ikamsababisha yeye watu wakazidi kuwa mkubwa.
Hamna, yani unajua kuwa mameneja wengi sio ndo kwamba msanii kufanikiwa.
Tanzania, alafu tumeangalia mwaka 2019 like hatuja kuona sana na rais, yani inaweza rais ameweza kupiga simu ile au kuna namna ambavyo imetengenezwa, na kuna comments zimekuja zimekuwa nyingi sana, wengine wanasema labda ameongea na Baraka Magufuli na nini.
Kwanza msanii mwenyewe ajijue nini anafanya. Alafu na msanii mwenyewe awe na discipline. Lakini ukimkuta msanii leo habari ya saa hizi, kesho shikamoo, huyu hamna mtoto hata akiwa na shilingi hamna.
Sasa issue iko vipi? Labda tuambie, kwa sababu hatuja kuona na
Kwa la msingi
Na hapo hapo
rais sasa
kwanza mwenyewe msanii ajue mimi nini nafanya.
kuongezea kwamba Diamond hapo hapo kuongezea kauli ya rais kumwita Diamond wewe ni mwanaume.
Unaona? Sisi kuna muda mwingine hata yeye mwenyewe anatukimbia kwenye maendeleo. Anatukimbiza kwa nini? Kwamba hataki tuwe mameneja wa kulalalala, wa kutokuwa na juhudi, kuto kufikiria mapya, yani wewe kudumaa akili yako kubaki pale pale, si ndio?
Kwanza kabisa uzuri wa rais tuliokuwa naye sasa hivi ni rais ambaye sio wa uongo na kweli, ni mtu wa pole, anayefanya kazi anamuona, asiyefanya kazi anamuona.
Kwa hiyo yeye mara nyingi anasema bwana, tukimbieni. Alafu vile vile tulilazimika kwa kipindi fulani, yeye ndiye alituambia tukisikiliza masikio sana hatutafanikiwa.
Na personally kama mimi mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wangu wa kuhakikisha kwamba napigania sanaa, sababu unajua mwaka juzi mimi nilikuwa niko busy na media, nilikuwa niko busy katika kwa promote wasanii wangu na wafike sehemu fulani.
Kwa sababu maadui tayari wapo. Sasa wewe ukisema bwana tunasemwa tunasemwa, utanuka. Kwa hiyo vitu vingi hata yeye mwenyewe alikuwa navyo tayari vya kusema kwamba fanyeni hivi, tufanye hivi, na mawazo yale kwamba unampa na yeye kama mazuri anafanyia kazi na mtu mwepesi wa kupokea yale mawazo.
Nilikuwa nimeshirikishwa tu katika nyimbo za wasanii wangu. So mwaka huu mimi ndio kwa kama mwaka wangu kwa zangu. So kiukweli nilikuwa niko busy katika masuala ya kazi zangu sana, ili kuona namna gani naweza nikaipush na kunyanyua sanaa yetu ya Tanzania.
Lakini msanii mwingine kisha kuwa mkubwa, basi inafika wakati wewe unaambia chochote, mimi hela nayo, mawazo gani utanipa wewe?
Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kweli kweli katika mwaka ambao tumefanikiwa kimataifa, mwaka 2019 tumefanikiwa.
Wewe simamia tu muziki wangu. Lakini huyo mawazo anasikiliza na anafanyia kazi.
So sikuwa na nafasi ya karibu sana kushiriki katika mambo mengi sana pengine ya kinchi, japo kuna baadhi nilikuwa nashiriki, na kila nilokuwa nashiriki namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa ninaandika historia.
Watu moja Naam.
Kwa mfano kama Jama Fest pale fika na Mheshimiwa Waziri akasema kwamba ilikuwa ni jambo kubwa sana, sio tu Tanzania, duniani kote, na watu walistaajabu sana. Na Mheshimiwa Rais kabla tangia sisi tunafika tu huku, kuna watu wengine pia aliwaagiza walikuja, kuna watu wengine walikuja kwa agizo la Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutusupport kwa jambo tulifanya, jambo jema, na kama nilivyosema, ukifanya kazi yeye mwenyewe anakuona. So tukifanya kazi na kaona na akawaagiza hata watu wengine waje kutusupport zaidi, kutuongezea ulinzi zaidi, tuhakikishe kama wanatushika mkono tunapotaka msaada wote tupatie. Alikuja pia Mheshimiwa Polepole pia kuja pale agizo la Mheshimiwa Rais. Kwa maana unaona ni kiasi gani upendo na sio cha kutengeneza, na kana kama haitoshi, mwenyewe pia alikuwa anatazama, mimi kama Mheshimiwa Rais yule anatazama show, mimi sikutegemea. Licha ya kutazama akapiga na simu kabisa kunipongeza kwa kazi ninayoifanya, sio mimi tu na Watanzania wote, kuwatakia heri ya mwaka mpya watu wakuja pale, lakini pia kuipa moyo tasnia ya sanaa na kuonyesha ni kiasi gani atusapoti vijana na tuendelee kufanya kazi. So kwangu mimi ni jambo kubwa sana na namshukuru sana kwa sababu Siamini kama share kutokea show yote nyumbani kwetu hapa Tanzania, Mheshimiwa Rais akapiga simu kwenye stage na labda kutoa pongezi. So ni jambo la kumshukuru na tujivunie tumepata rais wa kipekee sana, na tumwombee Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja ndio mwaka huu sasa aingie kwa kishindo, na pale anaposupport vijana na kusupport sanaa iongezeke zaidi. Na kingine pia sasa hivi kwa msiofahamu kwamba Dar es Salaam arena zinashughulikiwa na sio arena moja, arena mbili, ambao nitakuwa mjinga nisipojifagilia na kufagilia management yangu kwa sababu tumepiga makelele sana.
Yeah.
Kwa hiyo maana achievement nyingine sasa serikali inatengeneza arena. Namshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wote.
Nice. Labda niongezee kwenye hiyo. Naamini kadri unavyokuwa na kufanya mafanikio unatengeneza maadui ambao hauwafahamu, na labda wengine wanatoka pia hata wale ambao walikuwa karibu yako wakakuacha.
Kweli. Yeah.
Unavyotengeneza mafanikio, kwa mfano na kurudisha nyuma, ulijaza Sierra Leone, maneno yalikuwa mengi, ukaenda Guinea Bissau, maneno yakawa mengi, Cameroon, maneno yakawa mengi. This time umekuja Kigoma, kukawa kuna story wale watu umewaedit mbona bendera ya England na nini na nini. Umefanya show, umepigiwa na rais, watu wanasema utakuwa umeedit, umepigiwa na rais mwingine na nini na nini. Kwa namna moja ama nyingine, unapokutana a lot of negativity kutoka kwako, labda kutokea kwa watu wasiokuelewa, zishawahi kudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
Ngoja nikwambie ukweli. Kitu cha kweli kabisa. Kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka huo ukaribu, lakini mtu anapokuwa uko mbali na Wasafi automatically anakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu. Yaani wale watu ambao unaona sometimes tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasio hivyo na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasio hivyo. Unajua, ili tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi, hautaki kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanakupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu sana ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi. So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempiga, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjue Lilian Mwasha.
Yeah.
Nipigia simu akamcheki simu mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hey, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure.
Yeah.
Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Okay, sawa.
Sawa, labda
Musically,
Swali moja la mwisho.
Tumebakiza dakika 2 hapa.
sio ya mwisho bwana.
maswali musically.
Tumebakiza dakika 2.
Okay,
Sawa.
Sawa.
musically Diamond, we ni moja kati ya watu ambao una heshima kubwa sana, na last time niliwahi kukusikia ukisema kwamba before hujatoa album yako A Boy from Tandale, ulisema utatoa album, na wewe ni moja kati ya watu ambao umerudisha masoko ya album mpaka watu sasa hivi wanaanza kufikiria tena kuanza kuachia album.
Sikilize tu.
Na album yako ya kwanza ambayo ulisema utaanza kuitoa ilikuwa jina lake linaitwa Nothing But Bongo Flava. Lakini later tukaja tukaona album inayotoka ni A Boy from Tandale.
Mtandale.
I just wanna know ni kitu gani ambacho kilichotokea pale katikati ukaamua kuichange kwenye Nothing But Bongo Flava ikahamia kwenye A Boy from Tandale.
Kilichofanya nikabadilisha ni kwamba niligundua ili uweze kuyawinda masoko mengine lazima uchanganye Bongo Flava na muziki wa watu wengine. Kwa hiyo ndio pale unaweza kumnunua na mtu mwingine, yani unafanya nyimbo yako unamshirikisha na mtu kama wa Uchina kidogo, ili Wachina wazingatie nyimbo, mtu wa Marekani kidogo. Kwa hiyo ukisema Nothing But Bongo Flava ngona kama tunakaa imekaa selfish sana, na watu wengine wataona kama Imewatenga, ndio maana nikabadilisha ikawa Boy from Tandale.
Nice.
Okay, hapo hapo nataka
Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, vitu gani umetimiza kwenye zilikuwa ndoto zako umetimiza, na vitu gani havijafanikiwa kabisa na unatamani kuvifanikiwa?
Vitu ni vingi sana ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitendo tu cha mimi kuweza kupata shilingi moja mbili ambayo nikaweza kula na mama yangu, kwanza ni timizo kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu sikuwa na uwezo huo kabla ya kuwa naimba. So sasa hivi namba naweza nikapika chakula nyumbani tukala na mama yangu, hilo ni timizo kubwa sana. Mengine ya kidunia yapo ambayo tutakuta na tutayaacha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu upande tu kwenye sanaa, sanaa yetu imekuwa sana.
Nice.
Wakati mimi nakuja nakumbuka hata wenzetu wa wapi huko nchi za jirani jirani walikuwa, unajua sisi wakati mimi natoka kufanya nyimbo na Nigeria ilikuwa ni kufanya nyimbo sio kama na kitu gani cha ajabu sana. Ilikuwa ni kitu yani cha ajabu, lakini sasa hivi kufanya nyimbo na Nigeria sio kama kitu cha kushtusha, kwa sababu tumepandisha muziki wetu thamani na wao pia wanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa muziki wetu umekuwa. Mimi furaha yangu ni hivyo.
Nice.
Zamani kwenye top 10 ile mzee huwezi kutukuta Tanzania pale. Yaani ukuti kabisa. Sasa hivi tutafika paka kwenye top 5, sometimes top 3. Mungu atatusaidia, tutaenda paka kwenye namba moja kabisa Afrika, tutaenda paka namba moja duniani, inawezekana.
Nice.
among from African
Kwenye hiyo miaka 10 ya muziki wako umekuwa pia ni moja kati ya watu unajipiga kifua kwamba nimefanikiwa, and that's good kwa sababu umekuwa ukihustle. Juzi nilipiga story na Mkubwa Fella akaniambia mwaka huu umegeuka, soon mnatuletea private jet ya abiria 38, and hiyo sio mara ya kwanza nasikia. Wewe pia ulikuwa ukisema, umesema mwaka huu pia utanunua Rolls Royce. Sasa mashabiki huwa wanatamani kufahamu net worth ya Diamond Platnumz sasa hivi imesimamaje?
Kuzungumzia net worth yangu sio vizuri, lakini mimi nafanya kazi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine pia wanafanya kazi sana, sio peke yangu tu, lakini napata support. Na katika kupata support wakati mwingine lazima nitumike kama nembo ya kuwa-inspire vijana wengine waamini kama kila kitu kinawezekana. Na mimi naambia tu watu tuliokuwepo hapa kila kitu kinawezekana, lakini ikiwezekana lazima tufanye kazi kwa bidii usiku na mchana. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukafanya kazi sana, lakini Mwenyezi Mungu kama umuombi, kazi yako inakuwa haionekani, au bosi wako anakuona unachokifanya. Kwa hiyo wachache ambao tunabahatika, labda maki ni bahati, sio kama eti ni akili, ni bahati. Basi sio mbaya kuinspire vijana, kuonesha kama jamani, tuwaruhusu watoto wetu wafanye muziki, serikali turuhusu muziki. Kwa sababu mimi cha kwanza nilikuwa mwanzo na pambania ni serikali iamini kama kuna hela kwenye muziki. Yaani nilikuwa sitaki waone kama muziki tunapata ni starehe, hapana. Kuna hela kwenye muziki. Na mimi kia nikikaa na viongozi naambia kwenye muziki kuna hela nyingi, lakini ili ziwe nyingi zaidi tunataka serikali muinvest katika muziki ili na sanaa kwa ujumla, ili investment mnaweka italeta pesa nyingi zaidi. Na ukiangalia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka jana, hata ukibahatika kukaa na TRA, ukibahatika kukaa na TRA wakiangalia namna tulivyolipa kodi mwaka juzi na mwaka jana, mwaka jana tumelipa kodi nyingi sana. Mwaka jana tumelipa mwaka 2019 kodi tumepeleka nyingi sana, kwa sababu kila siku tunakuwa na vitengo tofauti tofauti, na asilimia ya ulipaji kodi ya mwaka yote na mwaka jana imedouble karibuni yani mara 5 au 7 ya miaka yote tunalipa. Yeah.
Mimi swali langu la mwisho kwako Diamond. Kwa miaka 10 ambayo uko kwenye game, tukipiga kwa udogo kama ulipanda stage 50 kila siku, I mean kila mwaka, basi kwa miaka 10 umepanda stage 500 kwa mahesabu madogo, na uhakika inaweza ikawa imeexceed. Tunaweza tukatumia muda gani kutengeneza show ambayo itakuwa very classic, tofauti na zile ambazo sasa hivi tumezoea, akipanda msanii fulani atasema zima taa, washa tochi, nyanyua mikono juu, twende kushoto, kulia, twenzetu, unarukaruka hivyo on stage. Tunahitaji muda gani kutengeneza classic shows baada ya miaka 10?
But
I'm sure utakuwa unajibu na hii.
classic shows zinahitaji zina mazingira yake. Unajua sanaa ilivyo, lazima una akili ndefu sana na akili pana. Sasa hivi sanaa iko namna mbili. Ili sanaa unapopanda kwenye stage kuna kuwafurahisha watu wa pale na kuna baadaye kuprove watu wrong kama uliona kijiji changu cha jana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumebahatika tuna dance, ikifika pale tunacheza tuna dance, lakini baada hapo lazima tudili na crowd control. Ile crowd control ukipeleka kwenye social media, Marekani akiwa anaona kama bana yule jamaa kwa mkubwa sana chifani yani. So Tarehe 14 Valentine kutakuwa kuna classic show ambayo nitawaambia inafanyika wapi, ambayo nafikiri haijafanyika muda mrefu sana, so watu wajiandae. Lakini kama kampuni tarehe 14 Valentine kuna kitu kikubwa sana kinafanyika kinakuja. So itakuwa ni miongoni mwa hizo show nazozungumza na I'm so excited.
Nice.
Diamond, sasa hivi tunaitwa chifu, sasa hivi ni chifu by the way.
Zungumzia miaka 10.
Yeah.
Ni chifu nani kwanza? Chifu Kasimu.
Itakuwa
Itakuwa Chief Simu eh?
Hawajakupa jina kabisa pale.
utauliza.
Okay, wale popo kuruka wana ishara gani? Kwa kimila za watu wa Kigoma.
Kimanyema.
Yeah, wa Manyema.
Mimi nafikiri ni upendo, unajua, kwa sababu hata mimi nilishangaa, lakini pengine labda ni upendo tu, siwezi kusema eti kama eti ni mali gani, si kujikweza sana, ni upendo tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe akaamua vile vile. Sio inawezekana hapa alikuja kwa sababu ya nikubali nao. Unajua kuna time ukifika unakubalika sana hapa mpaka kwa watu kama hao, au pengine wameruka na mambo yao tu hapo kwenye mti wao, kuna mtu arusha jiwe, na hilo huwezi kuelewa.
Mpaka na ndege.
Lakini nashukuru.
Lakini kwa tulipouliza wale wenyewe walituambia mara nyingi wakionekana popo kama vile, basi wanaona kama ni baraka imekuja, na hata wale wavuvi wanategemea kupata samaki wengi.
Wengi tena.
Kwa hiyo wanaposema wakitokea kama wale. Sasa wametokea kwa huyu, kwa imeonekana kama kuna baraka imeingia Kigoma. Kwa vitu kama hivyo.
Okay, so zile nguo zile ambazo tumevalishwa zile ni
Hapo nini mnaongea nyinyi kwa kule ongei?
Tukizungumzia African Best African Arts, we ni moja kati ya watu ambao unapiga show kali sana, na last time nilikusikia ukisema kwamba wasanii ambao unawaangalia sana kwenye stage, zamani alikuwa ni Mr Flavour pamoja na Fally Ipupa, na ni moja kati ya watu ambao umejifunza vingi kutokana na wao.
yeah.
Mimi nataka kujua sasa hivi Diamond ni msanii gani ambaye anamuumiza kichwa sana kwenye stage akiwa na yuko kwenye list na?
Msanii ambaye ananiumiza kichwa kwenye stage Beyonce.
Yes?
Beyonce.
Beyonce peke yake.
Beyonce peke yake.
Okay, nice.
Beyonce.